Naam, ndugu msikilizaji wa BUKOLITZ Media, mimi naitwa Amos Maziku, pamoja nami niko na mwenyekiti wa vijana taifa wa Baraza la Vijana Chadema na mjumbe wa kamati kuu taifa. Habari za leo mwenyekiti?
Nakushukuru sana, ni njema na mshukuru Mungu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri baada ya kazi kubwa sana ya baraza kuu?
Ya, kabisa tumefanya kazi kubwa, sio tu kazi ya chama bali ni kazi ya kulinda na kutetea taifa letu la Tanzania.
Kwa hiyo kwa jinsi unavyojisikia, unajisikia vizuri kabisa baada ya kazi ya baraza lile?
Ya, najisikia vizuri kama sehemu ya watu wafanya maamuzi wa hatima ya chama chetu na hatima ya nchi yetu.
Maana nachojua kwamba wewe ni mjumbe wa kamati kuu, na kwa maana hiyo tayari maana yake kazi ilibidi ifanye mara mbili.
Exactly.
Basi jambo la kushukuru sana, na kuona umeshika kitabu mkononi,
Hiki kitabu kinaitwa You Can Win, kimeandikwa na Shiv Heli. Miaka mingi nilikisoma kitabu hiki mwaka 2011 nikiwa kidato cha tano kule Ihungo Boys High School. Na baadaye sikukipata tena kwa ajili ya kuwa naendelea kukisoma na kukisoma. Lakini leo imekuwa bahati sasa nimepata kitabu hiki, kwa kweli imekuwa heri sana.
inaonekana kimekusaidia, maana mambo yako sema madogo unapambana sana sasa.
Kwa kweli kimenisaidia kuona namna ambavyo watu wenye vision, watu wenye maono wanavyofikiri na wanavyotazama. Utajiri mkubwa katika dunia hii sio kuwa na mali wala sio kuwa na nini, kuwa na maarifa, kwa sababu kwenye maarifa kunatoka utajiri, kwenye maarifa kunatoka vitu vingi sana. Kwa hiyo nilimsoma Bwana Shiv Hera miaka mingi iliyopita, kwa hiyo imekuwa furaha sana, imekuwa furaha sana.
Basi hebu waonyeshe watazamaji vitu gani vichache ambavyo wanaweza kuvipata kwenye hiki kitabu, kwa sababu mtu mmoja leo kusema ukitaka kumficha Mwafrika jambo liandike. Sasa hii tabia ya kusoma inaonekana umeanza siku nyingi sana kiongozi.
Of course, mimi ni msomaji wa vitabu. Ukiachilia mbali kusoma vitabu, mimi pia ni mwandishi wa vitabu. Katika vitabu vya kuinspire, vya kutia moyo, vya kuwanyanyua watu waliokata tamaa, waliokuwa down wakasimama tena, nimeandika kitabu kinachoitwa Ijue Nguvu ya Maono ili uweze kufanikiwa. Yaani ujue maono, ukishajua maono basi yatakusaidia kufanikiwa. Na nikasema kwamba maono ni kujua wapi unakwenda, unaendaje, utatumia muda gani na kwa namna gani. Ukishajua hivyo, lolote unaolitaka kwenye hii dunia utalipata. Kwamba ujue exactly unataka uende, utaendaje, kwa namna gani na kwa muda gani, exactly utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo utajiri wa kitabu cha Bwana Shiv Hera nilioweza kusoma, anafundisha kitu kikubwa sana kwamba mafanikio, yani anayeweza kumsaidia mtu kufanikiwa ama kutofanikiwa ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Yani adui wa mafanikio ya mtu ama rafiki wa kumshika mtu mkono ili aweze kufanikiwa ni mtu mwenyewe. Ametolea mifano kadhaa, anasema kuna wakati bwana mmoja alikuwa akiuza maputo haya, watoto wakawa wananunua maputo, yamepulizwa, mapulizio, yamepulizwa. Siku moja amepita, yale mapulizio hayana gesi tena. Watoto wakalia wakasema, hapana, hatuyataki haya, tunataka yaliyopulizwa. Akawaambia kinachofanya mapulizio ya tune ni kile kinachotoka ndani yako wewe mwenyewe, yani unacho wewe. Kwa watoto wasilie kwa nini mapulizio yalikuwa legelege hayajapulizwa, lakini kile kinachofanya mapulizio yawe imara, yawe na upepo, kinatoka ndani ya nafsi yao wenyewe. Kwa hiyo na wewe kinachokufanya uwe jinsi ulivyo na unavyotaka kuwa kinatoka ndani yako mwenyewe.
Kwa hiyo mwenyekiti, unachokimaanisha ni kwamba mtu akijitengeneza yeye mwenyewe mambo yanabadilika kabisa.
Exactly. Mtu akijitengeneza mwenyewe, unajua mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu: nafsi, roho na mwili wake. Akilinda mwili wake usipate madhara yoyote, akaujenga vizuri, utamsaidia anapofanya jambo lake liweze kufanikiwa. Nafsi kwa maana ya ufahamu wake, uelewa wake, akili yake, maarifa yake, knowledge, akiwa nayo hiyo, kwa sababu ili utajirike kwenye kilimo lazima uwe na maarifa sahihi kuhusiana na kilimo. Ili uweze kufanikiwa katika siasa lazima uwe na uelewa sahihi kuhusiana na siasa. Ufanikiwe katika biashara lazima uwe na uelewa sahihi kwenye biashara ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo ukishikwa mkono na mtu ukafikishwa sehemu fulani bila kunourish uelewa wako, utarudi kule ulikotokea. Shiv Hera anafundisha hivyo kwamba ili mtu aweze kufanikiwa, aweze kutoka sehemu moja ama nyingine, hiyo knowledge, hiyo driving force iko ndani yake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mwenyekiti, unachotuambia ni kwamba chama kitakachokuwa na wasomaji wengi kwa vyovyote vile lazima kiwe smart.
Exactly, chama ambacho kinasoma lazima kiwe bora kuliko chama kingine.
Kiongozi anayesoma lazima awe bora. Na sisemi, naposema kusoma sisemi masuala ya degree, masters ama PhD, no. Kuelewa the current knowledge. The current knowledge inapatikana kwenye vitabu. Current knowledge inapatikana kwenye vitabu kwa sababu aliyesoma degree miaka kadhaa iliyopita, sasa hivi dunia imebadilika sana. Kama alisoma analog, sasa hivi tuko kwenye digital world. Sasa kama tuko kwenye digital world, akiwa ana utamaduni wa kusoma, anaweza kaa darasa la 7 lakini anapenda kusoma, anakuwa bora zaidi kuliko mtu ambaye ana degree na alimaliza na kuendelea kusoma. Kwa hiyo tunasoma kupitia maandishi, ndicho kitu ambacho wanasema ukitaka kumficha Mwafrika basi andika. Basi of course kama taifa tukiweza kubadilisha utamaduni wetu, watu wakawa na uwezo wa kusoma, wakawa na uwezo wa kuzungumza yale walioyasoma, kutranslate na kuhusianisha na mambo wanayofanya katika jamii yao, it's obvious wanaweza kufanikiwa.
Safi sana mwenyekiti, na mimi kwa sababu napenda kusoma kwa kweli, mimi nafurahia sana unaposema tusome kitabu kama hivi You Can Win. Vijana wengi wanamaliza chuo siku hizi wanahangaika sana hata kupata kazi, lakini mtazamo unakuwa ni mdogo. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kazi huwa ni nyingi lakini ajira ni chache.
Exactly.
Kwamba vijana wamesoma lakini hawana kazi. Unafikiri kitabu kama hiki kinaweza kikawa na msaada kwa mtu kama huyo?
Of course, kitabu kama hiki hakikufundishi kafanye kazi fulani, kinakusaidia ile iliyoko ndani yako, kinakupa confidence ya kufanya kile ulicho nacho, na ndiko utajiri uliko, na ndiko utajiri uliko, na ndiko mafanikio yaliko. Mafanikio hayako katika kufanya jambo jipya, yako katika kufanya lile jambo ambalo unalifanya katika namna ya tofauti. Ndio utangulizi kabisa wa Bwana Shiv Hera, anasema winners don't do different things, they do things differently. Wanaofanikiwa hawafanyi vitu tofauti, ila wanafanya vitu vile vile kwa namna tofauti. Kwa namna tofauti. Kwa hiyo hiyo kufanya kwa namna tofauti inatoka kwenye maarifa, kwenye knowledge.
Labda kama kuna ujumbe mwingine ambao unataka kuwaambia Watanzania kuhusiana na swala la usomaji wa vitabu kwa watoto wao na kacha tu kwa ujumla kwa nchi yetu, tufanye nini ili tujenge hiyo tabia ya kusoma? Tufanye nini?
Kwanza ni bahati mbaya Watanzania wengi hawapendi kusoma. Sisi tulioandika vitabu hapa nchini Tanzania tunaiona hiyo changamoto. Na unakuta sana wanaopenda kusoma ni watu wa lenki fulani, wenye maisha fulani na kitu fulani. Watu ambao wana hustle, wana struggle, wanaamini kusoma kitabu wakati mwingine ni kupoteza muda. Lakini what I can say, naweza nikawaambia nini watu wa namna hiyo ni kwamba katika ugumu ambao mtu unaupitia hautotoka kama hautojua namna ya kutoka hapo ulipo. Kutoka hapo namna ulipo, wenzako miaka mingi walishapita kwenye magumu hayo na wakachomoka na wakaandika yale ambayo yaliwasababisha wakaweza kuchomoka eneo kama hilo. Kwa hiyo sisi kama viongozi ni lazima kwanza tujielimishe, tusome. Tutajikuta tumetengeneza klasi fulani, standard fulani hivi ya viongozi ambayo mtu yoyote akitaka kuwa kiongozi anawaza kufikia zile standard. Akiwaza kufikia zile standard, of course tuwatengeneza kizazi cha watu ambao wakimuona role model wao ni Pambalu, wakimuona role model wao ni Mnyika, wakiona namna ambavyo anafikiri, namna anavyoamua, namna anavyosema, namna anavyofanya transformation ya kwake mwenyewe, society yetu itakuwa transformed ikiwa viongozi tutakuwa na desturi ya kusoma vitabu. Lakini pia lazima tutengeneze desturi ya kusoma vitabu kwa watoto wetu. Watoto wetu ni lazima tuwafundishe kusoma vitabu, tuwafundishe kusoma vitabu. Itasaidia sana, itasaidia sana.
Basi nikushukuru sana mwenyekiti kwa ujumbe huu mahususi kwa taifa, na naamini kumbe kitabu hiki ndio siri yako.
Shukran Bwana Profesa Shiv Hela amenisaidia sana, amenisaidia sana. Nimekisoma miaka 11 iliyopita. Kwa kweli leo imekuwa furaha sana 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 kukipata kitabu hiki. Bei yake sio ndogo, ni 35,000 of course, lakini wakati ule kilikuwa kinauzwa shilingi 70,000, 70,000. So jamii ya Kitanzania ikiona mtu ananunua kitabu kwa shilingi 70,000 wanaona huyu jamaa kweli. No, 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 utajiri umefichwa kwenye vitabu. Maarifa transformation yoyote imefichwa kwenye vitabu. So if you want to transform yourself, your life, your society, lazima urudi kwenye kusoma. Kwa hiyo mimi natoa wito watu wapende kusoma vitabu na tunaopenda kuandika tuandike sana.
Nasubiri kitabu chako hicho kisema, hebu waambie Watanzania kidogo, wanaweza kataka kukitafuta hicho kitabu muda wowote ule, kama kikiwa tayari tuambie.
Nimeandika kitabu kinaitwa Ijue Nguvu ya Maono Ili Uweze Kufanikiwa. Na chapter ya kwanza nimeeleza mafanikio ni nini. Watu wengi wanasema kwamba kufanikiwa ni kuwa na pesa, kuwa na majengo mengi. Lakini pia watu wengine kila mmoja na tafsiri yake kuhusiana na kitu kinachoitwa mafanikio. Unaona mtu anaweza akawa na nyumba lakini akawa ana moyo hauna amani kwa sababu hajapata PhD. Kwake mafanikio ilikuwa ni kupata PhD no matter what. Lakini pia nikasema kwamba anayetranslate mafanikio, anayetafsiri mafanikio ni yeye mwenyewe, ni mtu mwenyewe, kama msingi aliosema Profesa Shiv Hela. Nikatolea mfano nikasema kwamba kuna mkimbiaji mmoja alitamani kwenda kuwin medali za kimataifa, akimbia awe mkimbiaji namba 1. Alivyoenda kukimbia, kwa bahati mbaya hakuwa mshindi wa kwanza, akawa mshindi wa tatu. Alivyokuwa mshindi wa tatu, moyo wake haukuwa na amani, lakini alivyorudi akakuta rais wa nchi yake ameandaa sherehe za kitaifa za kumpokea mtu ule na kumpongeza kwa kushinda. Swali ni je, alishinda ama hakushinda? Wakati mwingine society inaweza ikatafsiri mafanikio tofauti na mtu ambaye yeye mwenyewe anatafsiri mafanikio. Kwa hiyo anayeweza kutafsiri mafanikio sio jamii inayokuzunguka, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio unaweza kutafsiri kwamba hii kwangu ni mafanikio. Lakini pia nimezungumzia kuhusiana na nguvu ya kipaji alichonacho mtu katika kufikia nini? Kufikia mafanikio. Kuwa na vision ni jambo moja, lakini kuwa na kipaji ambacho utalinki na vision ulionayo, hiyo inakusaidia kabisa kufikia mafanikio jinsi unavyoyapanga. Nimeeleza aina kadhaa za vipaji ambavyo mtu anaweza akatambua kipaji chake, na nikaeleza namna ambavyo mtu anaweza akajua kipaji alichonacho. Namna ya kwanza ni kujua ni jambo gani ulikuwa ukilipenda ulipokuwa mtoto. Njia ya kwanza kutambua kipaji. Jambo la pili ni kujua ni jambo gani unalolipenda kwa sasa. Na jambo la tatu ni jambo gani unaloweza ukalifanyia kazi hata bila kulipwa, moyo ukawa na furaha. Ukijibu maswali matatu hayo, obvious utakuwa umejua kipaji chako. Sisi hapa wengine ni wanasiasa. Tunafanya siasa hata bila kulipwa chochote, lakini unakuwa na amani as if umepata kombe la dunia. That is our talent. Hicho ni kipaji chetu. Na kuna mtu unaona mbona huyu bwana amecheza timu ya Mbeya, alipwi chochote, leo yuko Mbeya, leo yuko fulani, kupigia bwana nitumie hata 2000. Unamtumia unauliza anapata nini? Anachokipata ni inner satisfaction. Anajitosheleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo njia ya kutambua kipaji nimeeleza katika kitabu changu cha Ijue Nguvu ya Maono ili uweze kufanikiwa.
Tuseme kama msikilizaji akaweza akahitaji hicho kitabu, anaweza akakipata bila shaka.
Yes, msikilizaji anayehitaji kukipata hicho kitabu anaweza akanipigia akakipata kwa namba 0769 82 38 39. Kokote uliko Dar es Salaam wapi, ninakutumia kitabu hicho. Yes.
Basi mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa taifa wa vijana na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa kuchukua muda wake kuweza kuyazungumzia haya ambayo ni ya muhimu sana katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mpaka mara nyingine, basi nisema asante sana mwenyekiti.
Shukrani sana na ubarikiwe sana.
Mwenyekiti wa taifa.
Haya, asante. Naye ni mpenzi sana wa vitabu na kitabu chake anakipenda kinaitwa Animal Farm. Animal Farm. Anakipenda sana Animal Farm. Yes, anakipenda sana. Mara zote anakuuliza umekitafuta kile kitabu, umekisoma? Ambia mwenyekiti nitakitafuta na nitakisoma. Kwa hiyo obvious anakipenda. Hata katibu mkuu wetu naye pia ni mtu ambaye anapenda sana vitabu, lakini anapenda sana vitabu vya kivita. Sasa kwa kuwa ni strategist, siwezi nikasema ni kitabu gani anakipenda zaidi.
Nakumbuka umesema kuhusu katibu mkuu, nimewahi kumsikia siku moja anasema kitabu kimoja kinaitwa The Art of War. The Art of War.
Anapenda sana vitabu vya kivita, itoshe kusema hivyo.
Asante sana mwenyekiti.
Haya, asante sana.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Shukrani sana.